Hizi naitwa Joseph Daudi, natokea Zongomela, niko Kahama, Shinyanga. Na sasa tunafuga kuku, tunajikita. Mimi ni mjasiriamali mdogo, ila ukiangalia ni mkubwa kwa vitu tunavyovifanya ni vitu vikubwa, na leo natakiwa niwaonyeshe Watanzania anachotaka kukifanya ni nini, ninaelekea kuzindua nini, ili ulimwengu waangalie, je, na sisi tunaweza kwenye hii kazi tunaweza. Maana hii mifugo kama hii tunaiweza kuifanya, tunaweza kuitibu kwa njia yote, kwa dawa, kwa kila aina ya mfugo. Mfugo wowote tunafanya sisi. Na sasa mimi naweza kwa hiyo kazi kuifanya, kutokana mimi ni mjasiriamali muda mrefu, ninajua kufuga kuku, najua kuku anayeumwa, najua kuku ambaye haumwi, namjua. Je, utamjuaje? Utamuona kama huyu au tutamuona kuku gani anaumwa pale? Utachukua kama huyu hapa. Ona huyu. Alafu ukimweka chini hivi, unamuona alivyo? Yuko sawa, hayuko sawa? Utamwangalia. Huyu hayuko sawa. Unamuona? Hapa alikuwa anaumwa hivi. Alikuwa anaumwa, alikuwa amevimba. Nikachukua mimi nikaja nikachukua wembe mpya, nikamfanyia operation. Na hapa ndio mimi nilikata hapa. Nilimkata hapa, nikamziba, nikaweka haya ni majivu haya niliziba, hiki ni kidonda hiki. Nikibandua hapa anakufa. Ila niliamua kumziba mwenyewe, katengeneza dawa zinazojua mimi, nikamtengeneza kaishi mpaka sasa huyu hapa. Unatotolesha kwa kutumia pumba. Je, nafanya kazi kwa vitendo na pumba zenyewe ziko hapa na vifaranga vyenyewe hivi hapa. Siku ya leo ndio nazindua kazi yangu kwa mara ya kwanza, kwa mara ya tatu leo nafanya hii kazi. Hapa ni vifaranga nimetotoresha kwa kutumia pumba, na hapa wanaendelea vizuri tu, unaona. Na hapa naweza nikakuonyesha ninavyofanya hii kazi kwa ajili ya kutotoresha ili uone kazi ninayoifanya. Leo ni siku 20 nafanya hii kazi. Leo ni siku 20 ndio vifaranga vinatoka leo, ila mimi nawasaidia kuwatoa kutokana na hali yenyewe ya vifaranga. Huyu ni wangapi huyu? Tunamuweka huyu hapa. Je, unawezaje kumtengeneza hivi? Unawezaje kumlea huyu? Utafanya hivi, utachukua hii ni ndoo na hii ni sketi ya mama ili kipate joto. Utachukua kingine ni hiki hapa. Unaona hivi? Utachukua hiki hapa, unakisaidia ili kiende haraka. Na waona hao hapa, hawa wametotolewa jana. Huyu hapa ndio alitotolewa jana saa 10 mchana. Huyu hapa. Maana kila kuku najua muda anaokuwa nimemtoa. Huyu ametoka saa hivi saa 5. Sasa hivi namuweka. Kila kuku najua muda anaokuwa ametoka. Huyu alitoka saa 7 usiku. Mpaka sasa haya mayai yote inabidi niyamalize. Na haya mayai nimeyatolea Chato. Aliniagizia kaka mmoja yuko Chato. Nilimwambia nataka nifanye hii kazi ya kufanyaje, ya kutotolesha tena. Akaniambia unaweza? Nikamwambia hii kazi naiweza. Ulijifunzia wapi? Nikasema sikujifunza, ila nilibuni tu kama mbinu nilifanya. Akaniambia wewe ukifanya hivyo taangalia kama je unaiweza hiyo kazi. Akanipa mtihani mmoja, nikamwambia mtihani wenyewe hamna shida. Nikaufanya. Butoa hii. Hii hapa nyingine. Wewe jiulize itakomaaje, ila inakomaa, naiweka hapo. Na hapa chini bado kuna mayai. Haya hapa. Haya hapa kuna mayai. Yamo mengi.